Dodoma sasa imepata bahati kubwa sana kuwa na hospitali ile ya Benjamin Mkapa pamoja na mikoa ile ya kaskazini. Labda waweza ukaanza kwa kutuambia huduma ambazo hospitali mnazitoa.
Ya, asante kwa hilo swali. Kweli hospitali yetu ya Benjamin Mkapa ambayo iko katika mji mkuu wa serikali Dodoma ni moja ya hospitali kubwa sana hapa nchini sasa hivi na za kisasa. Na hiyo hospitali kwa sasa hivi ina miaka karibia 9 tangia izinduliwe rasmi, na ikaitwa jina la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuenzi kazi aliyoifanya rais mstaafu marehemu Benjamin Mkapa.
Ndio.
Na katika kutekeleza majukumu yake, moja ya lengo lake kubwa ni kutoa huduma za kibingwa bobezi na kibingwa katika mikoa ya kanda ya kati, kaskazini na baadhi ya mikoa ya kanda ya kusini.
Ndio.
Na sasa hivi tunahudumia wananchi ambao ni takriban milioni 14 ya Watanzania ambao wanazunguka ile mikoa, na huduma tunazotoa ni nyingi, nyingi ni za kibobezi, mfano upasuaji wa moyo, pia tunafanya upasuaji wa figo, lakini pia kubadilisha figo, na sisi ni mojawapo ya hospitali ambazo kabisa zimekuwa zikitoa hiyo huduma ya kubadilisha figo kwa mtu ambaye figo yake haifanyi kazi. Tumeshafanyia operation wagonjwa kadhaa kwa hii miaka karibu mitano sasa ambao wana matatizo ya figo. Lakini vile vile tumekuwa
Hapo kwenye kubadilisha figo, Profesa, mnabadilishaje figo?
ndio au tunaita kwa Kiingereza tunaita renal transplant.
Okay.
Hapa inamaanisha kwamba mgonjwa anakuja ambaye figo yake imeshindwa kufanya kazi. Sasa tunakuwa hatuna njia nyingine zaidi ya kubadilisha figo, kwa maana kuchukua figo ya mtu ambaye anaishi, kwa sababu figo ziko mbili kwa mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikachukuliwa moja ambayo bado inafanya kazi kutoka kwa ndugu yake ambaye wanahusiana katika mambo fulani fulani ya kitaalamu, alafu inawekwa kwa huyu ambaye ana matatizo na inaondolewa ile ambayo ni mbovu.
Ndio.
Sasa baada ya muda huwa zinaweza ikafanya kazi kama ambavyo kwa kutumia hiyo figo moja maisha yake huyu mtu yakaweza kuendelea.
Sawa.
Kwa hiyo utaalamu tumekuwa tukifanya pale Benjamin Mkapa, lakini pia kuna maeneo mengine sasa hivi tunatoa huduma ya kubadilisha uloto, bone marrow transplant kwa wagonjwa wa sickle cell au selimundu.
Ndio.
Hawa ni watoto wengi ambao wamekuwa na matatizo ya sickle cell ambayo hayatibiki. Kwa hiyo sasa hivi huduma tunaitoa hapo Benjamin Mkapa, na tunashukuru sana mfuko wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwaka jana alitoa pia support ya fedha kwa ajili ya kusupport hawa wananchi ambao hawana uwezo, ambao wanahitaji huduma, na mpaka sasa hivi tumeshatoa huduma kwa watoto zaidi ya 13, na kati yao 6 tumewatangaza kwamba wamepona sickle cell.
Oh.
Okay.
No.
Hii ni mara ya kwanza kabisa katika nchi hii kwa mgonjwa mwenye sickle cell na eneo pia la East Africa na Afrika ya Kati kwa mgonjwa mwenye sickle cell kutibiwa katika mazingira yetu ya nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunatoa huduma zingine za kawaida za macho, za kina mama, pia za meno, lakini pia za mkojo, za masikio, za ngozi. Kwa hiyo huduma zote za kibobezi na za kibobezi zaidi zinatolewa katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa.
Naam, kwa upande wa huduma hii bobezi ya ubadilishaji wa figo, kitakwimu zimekuwa na matokeo kiasi gani?
Ndio. Yeah, hii tiba ya kubadilisha figo au kupandikiza figo, tunatumia neno kupandikiza zaidi.
Ndio.
Matokeo yamekuwa mazuri. Kati ya wagonjwa ambao tumewafanyia upasuaji, wote wanaishi isipokuwa tu mmoja. Ni wagonjwa zaidi ya 8 wameshafanyiwa kwa kipindi hiki tu cha huu mwaka, na kati ya hao 7 wote wanaishi na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo matokeo ni mazuri sana, hayana tofauti na nchi zilizoendelea kama India au Marekani, na wataalamu wetu kwa kweli wamebobea kwenye hilo eneo.
Okay.
Sawa sawa. Dunia inakuwa kwa kasi sana.
Ndio.
Nikigusia katika teknolojia, matumizi makubwa ya teknolojia ambayo mnayatumia katika hospitali ya Benjamin Mkapa.
Ndio.
Pengine kuna wataalamu ambao huwa mnawatoa kuwapeleka nje kwa ajili ya kupata elimu hizo za matumizi makubwa ya teknolojia kwenye afya, ama pia tuna sehemu hapa hapa nchini ambapo tunapata elimu hizo ndani?
Ya, tulipoanza hii tiba ya figo mfano na hata matatizo ya moyo na bone marrow transplant, tulianza kwa kutegemea kupeleka wataalamu wetu nje.
Ndio.
Walianza kwanza wakasoma hapa, alafu baada ya tukawapeleka tena nje na wakarudi, na baada ya kurudi wakaja sasa kuanza, lakini walianza mwanzoni kwa kushirikiana na wenzetu nchi zingine wataalamu.
Mm.
Mfano kama pale Benjamin Mkapa tulianza na Waitaliano ambao walikuja pale, tukaanza nao, tukapeleka baadhi ya wataalamu kwenda kufanya mafunzo kule Italy, wakarudi, tukaanza kufanya hizi procedure kwa pamoja, na sasa hivi tunafanya wenyewe bila kuwategemea wao wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukihakikisha kwamba wataalamu tunawapa uwezo wa kupata hii sayansi ya kisasa na teknolojia ya kisasa kwa kwenda nje, na pia wakisharudi hapa wanakuja kujenga uwezo kwa Watanzania wengine. Lakini pia hili hata Wizara ya Afya imelifanyia kazi kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri wetu Ummy Mwalimu aliweza kuongea na Mheshimiwa Rais kukatengwa na fedha kwa ajili ya mafunzo kwa wataalamu ambao wanataka kubobea kupata skills za kisasa, lakini pia kupata utaalamu wa kisasa kwa kwenda nje.
Mm. Mm.
Na kila mwaka tumekuwa zikitengwa kati ya bilioni 5 hadi 6.
Okay.
Na tayari sisi Benjamin Mkapa tumekuwa tukitoa baadhi ya wataalamu kwenda kusoma na baadaye wanarudi kuja kufundisha wenzao.
Sasa tuende kwenye hili ambalo mnaliendea hivi karibuni. Mnaenda kuweka kambi. Mtaenda kuweka kambi wapi na ni kipi ambacho mtaenda kukifanya kwenye kambi hiyo?
Tunategemea kufanya kambi kwa ajili ya uchunguzi, matibabu na elimu ya afya kwa watumishi wa umma na sekta binafsi mjini Dodoma, na tutawekea katika eneo la Mtumba. Mtumba ndio mji mpya wa serikali sasa hivi, kwa wale ambao wanafika Dodoma, hawajafika Dodoma, huko pembeni kidogo, lakini sio mbali na mji, na ndio ambako sasa wizara nyingi zimejengwa kule na serikali kuu, na watumishi wote wengi wanafanyia kazi kule, ikiwemo pia Wizara ya Afya inajengwa kule kubwa.
Ndio.
Sasa kule tumeona tuweke kambi kule kuwapa nafasi watumishi wa umma na pia ambao watapenda pia ambao wa sekta binafsi waweze kuja kupata huduma ya bure ya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na sio ya kuambukiza, lakini pia kuwapa tiba ambao wataonekana na matatizo, lakini pia tutawapa elimu.
Mm.
Na kwa nini tumeamua kupeleka kwa watumishi kwa this time? Miaka mingi tumekuwa na utaratibu wa kufanya hizi kambi kwa wananchi wa kawaida. Tunaenda mikoa fulani, tunafanya mazoezi na uchunguzi na tiba tunatoa, lakini tukaona kwamba kuna grupu ambalo kama tumelisahau la watumishi, na hawa watumishi mara nyingi wanakuwa busy, kama wewe hapo uko busy mpaka jioni hapa, hawapati muda wa kwenda kufanya check up za matatizo yao.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Mwisho anakuja kupata tatizo tu ghafla, yataibuka maneno mengi, nini kimesababisha nini, kumbe mtu hakupata nafasi ya kujiangalia afya yake.
Mm.
Sasa kwa sababu wanakuwa hawana muda, tukaona kwamba ni vizuri tuwape nafasi ya kuwasogezea huduma pale pale Mtumba, ili watumishi wote walioko kule Mtumba na ambao wako mjini Dodoma wa sekta ya umma na sekta binafsi waje kule tuwaangalie afya zao, na pale watakaoonekana na matatizo basi tutawafanyia tiba, lakini pia ambao watahitaji kwenda hospitali pia kuna usafiri tumeandaa wa kwenda hapa kutoka Mtumba kwenda Benjamin Mkapa ambao itakuwa ni bure ili kwenda kupewa matibabu.
Mm. Ndio.
Lakini pia kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza hasa hasa miongoni mwa watumishi mbalimbali, kwa sababu ya lifestyle yao ya kukaa muda mwingi bila kufanya mazoezi na hata chakula.
Hakika. Ndio. Ndio.
Hawezi kucontrol chakula chake. Mara nyingi wachache wanaenda na chakula kutoka nyumbani, mara nyingi anachukua vya kununua nunua vina mafuta mengi, lakini pia exposure anaweza kukuta vina matatizo pia ambayo anaweza kumletea shida katika afya yake. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri sasa, kwa sababu ya kuongezeka kwa haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza especially miongoni mwa watumishi, ukicompare na general population, ni vizuri tukaenda kuwapa elimu na kuwapima pia ambao watakuwa tayari, lakini pia tuwakinge kama watakuwa wengine hawajaambukizwa, na vile vile ambao wataonekana wana matatizo ya awali, basi waweze kupewa tiba mapema kabla hawajachelewa.
Ndio. Mm.
Kwa hilo ndio lengo kubwa la hii kambi, na tutaanza tarehe 5 mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 9. Ni muda wa siku 5.
Sawa sawa.
Na hii ni nafasi ambapo madaktari bingwa watakuwepo.
Sawa.
Hii hatutatuma kwamba madaktari wa kawaida wataenda. Madaktari bingwa ni nafasi pekee kwa watumishi wetu wa serikali na wasio wa serikali kwenda kupata huduma kutoka kwa madaktari bingwa moja kwa moja.
Mm. Profesa, huduma hii mmeiweka wakati mzuri sana, tarehe 5 hadi tarehe 8 hadi tarehe 9.
Tarehe 9. Ndiyo.
Hapa tarehe 8 hapa kuna siku ya wakulima.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza inakuwa ni holiday, watu wanapata nafasi, lakini kwenye masomo yenu umezungumzia hapa pia mtindo wa maisha hasa ya watumishi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Vyakula hivi ambavyo vinatoka mashambani hivi daktari, kwa nini tumeacha kabisa kuvitumia? Pengine tunavitumia kwa mfumo wa kutia tena kwenye mafuta.
Ni kweli hii ni observation ambayo nimeiona hata wewe na tunaiona hata sisi wataalamu. Yaani tumeacha ile njia yetu ya kawaida ya kiasilia ya chakula. Tunaanza kununua vyakula vingi vya ambavyo vimeshakuwa processed, vimeongezewa mambo mengine ambayo sio natural. Tukaacha ulaji ule wa kawaida vyakula vya kutoka mashambani ambao Mungu amevifanya viwe tayari kwa ajili yetu. Sasa hii hali imechangiwa pengine zaidi na haya mambo ya mabadiliko pia ya urbanization, lakini pia globalization. Watu kuiga vitu kutokana na kuona kwenye TV, exposure, mtu anaenda nje kula anaona tu anakula wenzake, sio utamaduni, naye anabadilika kufanya hivyo. Lakini sisi hatuoni kama wataalamu ni jambo jema kwa wananchi hasa wa Tanzania. Ni bora turudi katika ulaji wetu wa chakula cha asili ambao havina mafuta mengi, havina chumvi nyingi, lakini pia tuweze kufanya mazoezi, hata kama sio mazoezi ya kukimbia barabarani, hata nyumbani kwako unaweza ukafanya mazoezi kwa ndani ya nusu saa hata mara 4 kwa wiki, asubuhi na jioni, au asubuhi tu.
Ndio.
Lakini vile vile uvutaji wa sigara na pombe kuzidi kiasi. Sigara kabisa turecommend sisi kitaalamu, ni bora usivute sigara. Kwa hiyo haya yanachangia sana sasa hivi wananchi kupata matatizo ya pressure, kisukari, moyo na kansa, kwa sababu ni matatizo ambayo yanaweza kutibiwa mengine kwa sababu ya lishe anayokula mtu na lifestyle anayoishi. Kwa hiyo ni vizuri tuyazuie kwa kurudi kwenye chakula chetu cha ambayo ni traditional, itapunguza riski.
Ndio.
Yaani itapunguza uwezekano wa mtu kupata haya magonjwa au mapema au kutokupata kabisa.
Okay, huwa mnachukua fursa hii pale ambapo sasa wagonjwa wenye matatizo hayo yasiyo ya kuambukiza na kuwashauri kuhusu masuala ya chakula, au huwa mnaliacha sasa tu kwa mwananchi mwenyewe, mgonjwa mwenyewe ajidhibiti katika vyakula?
Sawa sawa.
Huwa tunalichukua na tumekuwa sasa hivi katika mfumo wetu wa sekta ya afya tumeweka pia wataalamu wa lishe. Katika Wizara ya Afya kuna kitengo cha lishe, afya kuu pia na TAMISEMI na katika hospitali zetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukiona tumekuwa tukitoa elimu ya lishe pia kwa wananchi waweze kutumia vyakula gani ambavyo vitawakinga na magonjwa yasiyokuwa kuambukiza. Lakini pia ndani ya hospitali unapokuja ndugu na wagonjwa, huwa tuna vipindi pia vya kutoa elimu kuwakinga wananchi na haya matatizo ili waelewe kwamba hivi vyakula lazima uchague chakula ambacho si hatari kwa afya yako, sio kula ovyo ovyo tu.
Na mimi ni shahidi wa hilo.
Ndio.
Nilikuwa na mgonjwa hospitali ya Benjamin Mkapa mwaka 2022 kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua.
Okay.
Hata daktari akikupa dawa na utaratibu wa kukaa naye, anakuambia pia upite katika kitengo cha lishe kwa ajili ya kushauriwa ni vyakula vya aina gani ambavyo vitamfaa mgonjwa kutokana na ugonjwa wake.
Hiyo nzuri sana.
Daktari, tukiendelea sasa na mjadala wetu. Ada yetu sisi hatupendi kwenda kuangalia afya zetu bila ya kujiona kuwa sipo sawa. Yaani hapa goti kama linaniuma ndo niende hospitali.
Ndio.
Nimeamka kichwa kinaniuma ndo niende hospitali. Kuamka tu kwenda kupima afya zetu sio ada yetu kabisa. Sasa ni kipi ambacho mnakifanya kuhakikisha hawa watumishi watakuja bila ya kuwa na changamoto?
Ya, ni kweli ni swala ambalo limekuwa ni gumu kwa wananchi kama sipoumwa, hasasa aumwe kitu ambacho kinampa maumivu au homa ndio kinachompeleka kwenye kituo cha afya.
Naam.
Lakini kama tu yuko ugonjwa uko silent, yani haupigi kelele kama hizo, huwezi ukamwona mtu kwenda kwenye hospitali. Kitu ambacho tumekuwa tukifanya sisi kwa kweli ni kutumia tu elimu ya kwa wananchi kuwakumbusha, jamani, angalau kila mwaka mara moja au mara mbili ni vizuri upate muda wa kwenda kucheki afya yako, hata kama huna dalili yoyote ya maumivu, ya homa au kuharisha au kichwa kuuma, lakini ni vizuri kwa sababu magonjwa mengi ambayo sio ya kuambukiza huwa yanaanza kimya kimya, yani hayana dalili.
Okay.
Pressure mpaka ukapimwe.
Naam.
Huwezi ukaiona pressure kwa kusema mimi nimejisikia kichwa kinauma au mwili unachoka au moyo unaenda mbio. Ni kwa kupima kwenye mashine. Hayaongei kama ilivyo malaria. Malaria unajisikia homa imepanda, kichwa kinauma au mafua yanatoka. Haya magonjwa yasiyokuambukiza hayana dalili. Na niwaombe sana Watanzania, tumeingia katika mfumo ambao si mzuri sana hao magonjwa sio ya kuambukiza, ambao unahitaji kubadilisha tabia. Kwa hiyo tabia tutazibadilisha kwa elimu, awareness, na kuwapa elimu wananchi wawe na utaratibu wa kwenda kujicheki kila wakati badala ya kusubiri mpaka wapate dalili ambazo zinawapa alarm kwamba ninaumwa.
Ndio.
Ukiona mara nyingi ugonjwa umeanza kukupa dalili, tayari umeshatembea mwilini kwa siku kadhaa, sio siku hiyo. Hata mafuki yaona leo yalishaingia pengine siku mbili zilizopita au tatu.
Kumbe basi tunasema ni ndo yanaanza.
Ndio. Hapana.
Yaani nasikia kama dalili dalili hivi,
Bwana
Mara nyingi
pengine ndo yanaanza.
we.
unakuta tayari yalishaingia hata siku, mpaka siku 7 ndio ugonjwa unakuja kuonekana, mpaka 14 tangia uingie mwili kwako ndio unaona dalili. Kwa hiyo ni muhimu sana kama ulivyosema, sasa Watanzania sitaendelea kuwapa elimu kama hii watumishi ambao tunaenda kuwaona, tutaendelea kuwaelimisha kila mara, lakini pia wananchi wa kawaida, jamani, nendeni mkacheki afya zenu kabla ya kujisikia dalili zozote, angalau hata mara mbili kila mwaka.
Pengine mnategemea watumishi wangapi?
Sawa sawa.
Kwa sababu watumishi wako wengi kwa Dodoma sasa hivi wengi wamehamia kule, tunategemea angalau wastani wa kuhudumia watumishi si chini ya 3,000 hadi 4,000 kwa wastani huo. Yeah, ndio.
Okay.
Na ndani ya hilo, na mnaposema hizi huduma ni bure ama bila malipo,
Sawa.
Ndio.
kuanzia mwanzo anapofanyiwa uchunguzi mpaka tiba yake ya mwisho, vyote hivi vitakuwa bila malipo? Ama ukimkuta ana ugonjwa wa huduma kubwa, kuna kiwango ambacho atatakiwa kuchangia?
Na yeah.
Kwa kweli kwa hii kambi specifically itakuwa ni huduma zitakuwa bure, lakini kama itatokea kuna ugonjwa ambao ni uko very specific, kuna mahala ambapo pia inaweza kahitaji kuchangia atakapohitaji amefika kwenye kituo, lakini sio katika hilo eneo.
Yeah.
Kwa yale matatizo ambayo yataonekana kwenye kituo pale yatamalizwa pale pale kwa bure bila kulipia.
Okay.
Ila kama akihitaji kwenda rufaa kwenye hospitali yetu kule na akachukuliwa sasa huku itahitaji atakuwa more specific, anaweza akahitaji sasa kule kuchangia kiasi fulani ili tuweze kumsaidia. Lakini pia tutawei, kuna baadhi ya watumishi pengine anaweza asiwe na uwezo wa moja kwa moja, tutampa nafasi pia ya kupata huduma kwa sababu hatuwezi kudeny treatment kwa mwananchi yoyote, awe mtumishi au asiwe mtumishi.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa, swali ambalo nataka niliulize ndilo ambalo umeuliza, lakini si haba, kinywa siku zote hakikosi maneno.
Ndiyo.
Kuanzia saa ngapi sasa tarehe ile ya mwanzo kabisa wafanyakazi na watumishi wa sekta binafsi watakuja kupata huduma hizi mahali husika?
Kuanzia hiyo tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa tunaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 10. Kwa hiyo madaktari watakuwepo pale na wauguzi na vifaa vitakuwepo pale. Mfano kama macho vitakuwepo pale vifaa, meno vitakuwepo vifaa. Kama ni moyo hatuendi tu sisi wenyewe, pia na vifaa vitakuwepo pia kuwapima wananchi.
Okay.
Kwa hiyo ni kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10 jioni.
Najisikia kupanda treni ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwa ajili ya mimi pia kufika eneo la Mtumba
Naam.
Karibu sana.
na kuangalia tena macho yangu, meno yangu, na vipimo vingine pia kwenye huduma hizi.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Mponda sio kitu ambacho ni rahisi tu. Unaweza ukafika hospitali ukakuta kipimo tu ni gharama kubwa sana
Ni kweli.
Ni kweli.
kukipata.
Hakika.
Profesa, umekaa kwenye sekta hii ya afya kwa muda sasa.
Ni kweli.
Ikikupendeza na maswali ambayo yako nje kidogo ya Benjamin Mkapa.
Ndiyo.
Umekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, lakini pia umehudumu kama mkurugenzi mkuu pale Moi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna swala moja ambalo pengine tunazungumza sana, lakini natamani utoe ushauri kidogo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati unahudumu pale Moi ulikuwa unaona vijana ambao mnawapokea pale kutokana na ajali za barabarani. Katika bunge la bajeti ambalo limetoa kumalizika hivi karibuni, miongoni mwa vitu ambavyo waziri wa fedha alivizungumza, alisema ikiwezekana basi haya makosa ya barabarani yafanywe kuwa makosa ya jinai ili kuweka umuhimu na pengine kupunguza hizi ajali za barabarani. Hili unaweza kulizungumziaje Profesa?
Ni kweli swala la ajali linatupa headache hata sisi wataalamu, achana tuna wananchi wa kawaida.
Ndio.
Ni swala ambalo tunahitaji kulifanyia kazi kama taifa.
Ndio.
Linaua vijana wengi na wengi ni hao ni bodaboda. Nilipokuwa kweli Moi na hata kabla sienda Moi, wagonjwa wengi asilimia 40 mpaka 50 wanaokuja pale EMD ni bodaboda, ni vijana ambao wanatakiwa wawe productive kuzalisha.
Naam. Yeah.
Na sisi ndani ya sekta nimekuwa nikiona Wizara ya Afya imekuwa ikitoa mchango wake wa kutoa elimu ikishirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, pia jeshi la polisi.
Ndio.
Nimeona mikoa ambayo tumekuwa tukitoa elimu kwa ajili ya hawa bodaboda, lakini pia madereva wa magari mengine, kwa sababu sio bodaboda peke yao.
Ndio.
Sasa ni kweli nadhani ibidi ifike mahala, mimi kwa maoni yangu kama mwananchi pia na pia kama mtaalamu, ni vizuri sheria zikazingatiwa.
Yeah.
Na hata kama ni bodaboda, kama afati sheria basi ni vizuri zisimamiwe. Na mimi ningetoa kwa kweli wito kwa kweli kwa tuzisimamie hizo sheria, kwa sababu hatuwezi kuendelea kupoteza wananchi.
Ndio.
Kwa sababu mtu anafika hata kwenye mataa iko ready, yeye kwa sababu ana bodaboda anapita tu. Anajaza watu kwenye nani hii ambayo haikubaliki. Mimi naona kuna mambo mengine inabidi tuamue kama nchi haya mambo sasa, kama ni faini, kama ni adhabu, inabidi wapate ili waweze kujifunza na kuacha kutokufuata sheria, ili tuokoe maisha ya wananchi. Afya za wananchi ni za kwanza, ni namba moja.
Ndio.
Sisi tunaongea hapa kwa sababu tuna afya.
Hakika.
Tusipoweza kuyasimamia haya, tutapoteza wananchi wengi.
Ndio.
Kweli.
Unakuta kila familia sasa hivi na mtu alipata ajali au ni kilema, lakini imechangiwa na pengine na makosa ambayo yangeweza kuzuilika. Kwa mimi nadhani naunga mkono hilo kwa kweli, ni vizuri sasa bunge lilishapitisha na sheria zipo, ni kuzisimamia tu.
Ndio.
Kweli kwa kweli bodaboda, si mimi nimesoma nje, nilikuwa naendesha bodaboda Norway kule. Mimi nilikuwa siwezi kupita kwenye taa ikiwa ready, lakini wao wanaweza kupita tu. Tulikuwa tuwezi kubebana mishikaki sisi watu watatu, ukibeba mmoja tu. Kwa hiyo mimi nadhani ni uamuzi wa sisi wenyewe sasa wananchi na vyombo vyetu viamue kwa kweli kusimama kwenye sheria na punishment zitolewe kwa wale ambao watavunja sheria ili iwe somo kwao.
Ndio. Sawa sawa. Tunakushukuru sana Profesa, na hakika umeibariki alasiri yetu kwa siku hii ya leo.
Hakika.
Na kwa kumalizia, tuna ada ya kusalimiana kwa kupeana mikono, na inaonekana kama ni adabu ama heshima ya hali ya juu sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikikutana na Mponda nitampa mkono, nikikutana na wewe yani kila mtu pengine. Hii ni salama ama si salama pia, na ni kwa kiasi gani?
Swala la kupeana mikono ni traditional kwetu, ni mila zetu tulizoea, na sio tu sisi wa Tanzania na hata katika nchi zingine watu kumpa heshima na unampa mkono.
Hata watu wa imani iko hivyo, katika imani pia.
Lakini kwa kweli mimi naweza nikajibu kitaalamu, sio salama kwetu kwa afya, kwa sababu unaposhikana mikono kuna nafasi kubwa ya kuhamisha wadudu ambao kwenye viganja vyako au kwenye mikono yako kwa mwenzako, na yeye akaenda hata kujishika macho, kujishika kwenye mdomo au sehemu nyingine ambayo akajiambukiza.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwa sababu tumeshaona kwamba rate pia hata ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza haya kama diarrhea, ni kwa maana ya kuharisha, kipindupindu, hata tuiona wakati wa corona, kushikashikana mikono ilikuwa inachangia sana, hata mafua, kwa sababu unaposhika unapeleka huku, unachangia mfumo wa hewa, unawasogeza wale wadudu.
Ndio.
Kwa kweli si njia salama sana. Pengine labda tuangalie njia zingine ambazo zitatusaidia kuonyeshana heshima. Mtu anaweza akainama kama wenzetu huwa wanainama, akatumia njia nyingine kuonyesha kwamba amemheshimu, sio lazima ashikane mikono.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana Profesa, na tunawatakia kambi njema kutoka tarehe 8, tarehe 5 hadi tarehe 9, na pia tunawaomba watumishi wa serikali na watumishi wa sekta binafsi waweze kujitokeza pale Mtumba, mji wa serikali, na kufika kwa ajili ya kupata huduma hizo za matibabu tena ya kibingwa kabisa kutoka kwa madaktari bingwa wabobevu wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Kila la heri daktari, na Mungu aendelee kuwapa nguvu madaktari. Hakika kutetea maisha ya wananchi sio mchezo.
Ni kweli.
Kabisa, ni wito
Asante sana.
Ni kazi kubwa sana.
mkubwa sana.
Mimi huwa nasema ni kazi ambayo wanakuwa wametumwa na Mungu
Kabisa kabisa.
Amina.
kabisa.
Mimi mwenyewe nilitaka nisome huko ili ni iwe kazi ambayo nimetumwa na Mungu. Nikajikuta nimekuwa mwandishi.
Karibu, hujachelewa.
Huyu katumwa kuja kutaarifu jamii.
Asante.
Sasa anaitwa Profesa Abel Makubi, ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Benjamin Mkapa ambaye tulikuwa naye hapa ndani ya Alasiri.